Already know, back in the house na back in the business. It's another day wakati kunikisha na kukepenisha tena ile mbaya. This is TZ Time Online TV. Mimi naitwa Dulazizi and I got my boy here, Whozu. Tumekuja kwenye duka ambalo linazinduliwa leo, mambo yako moto sana, mambo yapo fire, lakini nikujuze tu Whozu niko naye hapa ambaye amekuja kuhudumia wale wateja wote ambao wanakuja siku ya leo, lakini na mengi sana kuongea naye na napiga naye story hapa. Kana this TZ Time Online TV kwa sababu nakuletea kile kitu ambacho unastahili kukipata. Brother, inakuwaje sana?
Bana poa sana.
2020 nenda spidi sana.
Ye bana, acha tu.
Whozu
Tunashukuru Mungu, Januari ndio inaisha.
inaisha. Whozu Empire duka, kwa nini umeamua kufanya shughuli ya kuuza nguo, duka la nguo?
Kwa sababu ni kitu ambacho napenda. Mimi napenda sana biashara. Napenda vitu viwili. Napenda sana mziki na napenda sana biashara. Kwa hiyo ndoto yangu ya kwanza ilikuwa mziki na nashukuru Mungu nipo kwenye nafasi nzuri. Na ndoto yangu ya pili ilikuwa ni kufanya pia biashara. Kuwa msanii ambaye ni mfanya biashara. So leo nafikiri ni ndoto yangu ya pili imetimia. Mtu anaweza akawa na ndoto nyingi na malengo mengi. So namshukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kufungua duka langu, najua zile. So mapambano yanaendelea. Maybe naweza nikawa napenda tena kitu kingine nikafanya. Kwa hiyo mimi ni kufanya tu na kuwaachia mashabiki zangu waendelee kunipa support. Yeah.
Of course mimi nataka nikupongeze sana kwa sababu ni wasanii wachache ambao wanafanya mambo makubwa kama 2020 imekuwa poa sana kwako. Nini siri ya mafanikio?
Nafikiri ni jitihada tu na kujituma na kujua wewe unataka nini. Unajua, kwa sababu tunapokuwa Mwenyezi Mungu anavyokupa kipaji, anavyokupa umaarufu, unajulikana na watu, unapendwa. Sometimes inabidi na wewe ukae chini utulize kichwa, utumie hiyo nafasi kwa kutengeneza pia maisha yako. Yaani ni benefits kwako. Tusifanye tu starehe, tusikae tu kuamka, kunywa, kula. No, no, no. Jaribu kujituma, jitume kwa upande zote, jitume kwenye muziki na pia ujitume kwenye kutafuta pia hela. Kwa hiyo mimi nimeamua pia kuingia kwenye biashara, kujituma kutafuta hela, ambayo hiyo hiyo hela naitafuta kwenye muziki. Ndio maana tunaongea, ndio maana tunasema too much money, kwamba tunataka hela ziwe nyingi. Yaani neno la tu inspire, yani hela ziwe nyingi. Yeah.
Upande wa mziki, biashara, mziki ni biashara, pia unafanya na biashara. Biashara zinakuwa mbili. Wewe unawezaje kumanage hivi vitu? Ndio unaanza uone kama baadaye itakucost hivi mwanangu.
Na kwa sababu mimi nimezungukwa na wafanyabiashara. Yaani mimi hata too much money, tunavyoongelea too much money gang ni wafanyabiashara wote. Kuna mwana amekuja hapa anauza mifuko, yule big two, unamjua yule big too much money, anauza mifuko. Kuna wana wengi sana. Kuna kina Chief Designer, kuna kina Johnny Joe. Yaani hiyo yote ni too much money gang. Ni too much money gang kwa namna gani? Kwa sababu sisi ni watu ambao tumeamua kuingia kwenye kutafuta pesa. Ukitafuta hela mwanangu, hautaishi kwa shida. Yaani hutaishi hata kwa mawazo au kwa stress. So yani familia yote ya Too Much Money ni watafutaji wa hela, lakini tunajaribu kutafuta hela ziwe nyingi. Yaani mimi niwe kama Mo Dewji hivi, niwe kama nani. Yaani hela ziwe nyingi.
Au vipi?
Yeah.
Hayo ni malengo yako bwana Whozu, lakini wasanii huwa wanasapotiana sana, lakini si kila mtu ambaye anafurahia Whozu hapa afungue duka, kwa sababu wengi hawajafungua duka kama hili, kwa sababu ni kubwa bro. Wapo wanaokuja na wapo wanasupport. Wewe una maneno gani kwa watu wote wawili?
Mimi naomba tu wasinikunjie kwa sababu mimi namsupport kila mtu na ninamshukuru Mungu, mimi tangu nimeanza muziki, asilimia kubwa ya watu, wasanii wanaonizunguka naelewana nao sana vizuri. Na tunapendana na pia tunasapotiana. Sijakutana na msanii ambaye nimekoruzana naye maybe siko naye vizuri, hapana. Mimi kila mtu niko naye peace, na kila mtu ananisupport na mimi pia namsupport. Hivyo yani. Na mimi ukiangalia na wasanii wangu ni wale wale ambao tupo pamoja, kina Bill Nass, kina Harmonize, kina Navikenzo.
Na support ipo kubwa au majina tu?
Support ipo kubwa, wananisupport sana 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 sana. Na mimi pia nawasupport sana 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 sana. Ndio maana nikitoka hapa pia naenda kwenye show. Yeah. Na yeye atapita hapa nafikiri muda sio mrefu au jioni. Yeah.
Oya mwanangu, unajua katika kapo ambazo zina trend mwanangu, hii sitaki kukuacha bro. Katika kapo ambazo zina trend ya kwako na bidada Tunda. Ah, yupo hapa. Ina trend sana.
Trend, kumbe trend.
Oh, bwana so poa. Tunaona zile picha picha nini? Sasa yupo hapa, inakuwaje?
Yeye nafikiri pia na mipango yake anafanya. So kwa sababu wetu unafungua duka basi lazima na mpenzi wako naye awepo hapa. Yeah. No, no, no. Hatufanyi show off.
Hatufanyi show off, tunajaribu kufuti, tunafanya kazi. Yeye yuko busy na mambo yake na mimi leo niko busy na mambo yangu. So na nikwambie tu kwamba anapenda kufanya pia biashara, nafikiri ambayo ataifanya ataifungua mwezi huu. So yupo kwenye kukamilisha mipango ikae sawa.
Swali la mwisho mwanangu Whozu, nitajie sifa tano za kapo yenu ambayo mnayo, afu niweze kuzijua vizuri.
Tunapendana, tunatafuta hela. Wanyamwezi. Ya ngapi? Ni ya tatu.
Tatu ya tatu.
Alafu tunapenda sana msosi.
Napenda sana msosi.
Alafu tunapenda sana kwetu Moshi.
Kuna zile post ambazo zinasemaga mtaachana tu, wewe ukizisikia unasikiaje? Jisikia
Nasema hivyo hivyo tutaachana. Hivyo hivyo nasoma.
lini?
Hivyo hivyo no.
Lakini hamna mategemeo.
Mwenyezi Mungu tu, mimi sipangagi vitu ambavyo sivijui.
Au vipi?
Yeah.
Bwana, this is TZ Time Online TV. Mimi naitwa Dulazizi na got my boy Whozu over here. Whozu Empire ndo habari ya mjini ama vipi bwana? Kaa na mimi kwa sababu kila kitu kitakaa sawa.